A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja'a ilaykum. Faya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan adhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Leo ikiwa ndiyo siku ya kwanza kwetu katika mji wetu huu wa Nakuru, leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa Muharram. Ni siku muhimu, kwani wengine wanapoingia katika siku ya kwanza ya mwaka mpya huanza kwa furaha lakini na vigelegele, lakini sisi tunapoingia mwanzo wa mwaka, sisi tunaanza kama wafuasi wa Ahlul Bait, tunaanza kwa huzuni na majonzi. Sasa hivi katika ulimwengu wote wa wafuasi wa Ahlul Bait utapata ya kwamba watu wanavaa nguo nyeusi, bendera zimewekwa nyeusi, vitambaa vyeusi na alama za majonzi kwa sababu ya kumkumbuka kipenzi cha Mtume ambaye aliuawa katika siku kama hizi, siku za Muharram. Inapoingia mwezi wa Muharram, Ahlul Bait huwa au walikuwa wakihuzunika na hawaonekani maimamu wakicheka au kufurahia, yani walikuwa ni kilio, na inaendelea hali hii mpaka kufikia siku ya 10, ndipo hali inakuwa ni nzito zaidi, malio na kilio na majonzi kinazidi katika siku hizo. Zinapofika siku za Ashura, Tasua, Ashura, hapo ndio kilele cha majonzi. Na hata hivyo pia huzuni hizi haziishi, zinaendelea mpaka tunaingia mwezi wa Safar na mpaka kumalizia mwezi wa Safar, ambapo pia tunafika siku ya 40 ya Imam Hussein, na kando baada ya hapo tunamkumbuka pia Mtume kufa kwake katika siku hizo za mwezi wa Safar na Imam Ridha pia vile vile. Sasa na pia Imam Hassan al-Mujtaba katika siku hiyo hiyo ambayo Mtume amefariki. Sasa sisi tunapoingia katika mwezi huu wa Muharram, tunapokuwa katika siku hizi 10, tunahimizwa ya kwamba tukae pia kama vile mitume maimamu pia walikaa na kuhuzunikia siku hizi na kumuomboleza Imam Hussein. Hizi siku watu wanakusanyika, wanafanya majalis, wanalia wakimkumbuka Imam Hussein alayhi salam. Sasa katika siku hizi au katika vikao hivi, kitu ambacho ningependa labda kuzungumzia kwa muda mfupi ambao ndio nao ni kuhusu kila kitu kina adabu zake. Lakini kabla ya kuitaja hii ni kwamba kuna aya Mwenyezi Mungu ambayo inasema waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, yani na mwenye kuadhimisha kutukuza sha'airillah basi huyo ni katika wacha Mungu. Sha'airillah ni nini kwanza? Sha'airillah, asili neno sha'air, hii ni kitu ambacho ni plural. Singular yake ni nini? Tunasema shaira. Shaira maana yake nini? Ni alama, maana yake ni nembo. Alama gani? Sha'airillah, yani alama za Mwenyezi Mungu au nembo ambazo zinazokuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema tuzitukuze. Yani Mwenyezi Mungu haonekani. Mwenyezi Mungu hatuwezi kusema yuko mahala fulani, yuko pale, yuko huku, yuko huku. Mwenyezi Mungu yuko kila mahali, lakini haonekani kwa macho yetu.
Macho yetu hayana uwezo wa kumwona Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye hana kiwiliwili. Sasa Mwenyezi Mungu anapotaka ili tuweze kumjua, anaweka alama. Hizi alama zinakuwa zina uhusiano na Mwenyezi Mungu. Unapoziangalia unakumbuka Mwenyezi Mungu, unamuona Mwenyezi Mungu, unaona nguvu zake, unaona nini elimu yake, unaona uwezo wake, hizi zote. Sasa hizo ndio zinaitwa sha'airillah. Sha'airillah tunaambiwa tuzitukuze. Tunapozitukuza tunamtukuza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema kwa mfano kwenye Qur'an, inna safa wal marwata min sha'airillah, yani hakika Safa na Marwa, Safa ni mlima na Marwa ni mlima, uko katika ndani ya msikiti wa Kaaba, ni wa Masjidul Haram, karibu na Kaaba. Hii sehemu kuna milima hii miwili kabla yake ilikuwepo, sasa hivi imebaki alama kiasi fulani, kuna kimlima kidogo kimebakishwa baada ya ujenzi na mabadiliko, lakini baina ya sehemu hii milima miwili kuna ibada ambayo hufanyika, yani ya kutembea kwenda huku kwa muda mara saba, kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Hii inaitwa, kitendo kinaitwa sa'i katika hija, yani tukikumbuka Hajar vile alivyofanya mama yake Ismail mwana wa Nabii Ibrahim, wakati kwa sababu ya kutopata maji akiwa mtoto wake alikuwa hana maji, akiangalia upande ule anaona alama, yani maji ni kana kwamba mirage wasemavyo, wanaona maji kule kwenye mlima ule, anakimbia anaenda kule, akifika huko anakuta hakuna maji, anarudi upande huu tena, anaona upande huu mwingine pia vile vile. Katika hii hali ya kwenda kurudi kwenda kurudi, basi ndio baadaye mtoto katika kusugua sugua mguu wake maji yakawa yametoka katika sehemu ile ya maji ya Zamzam. Sasa sisi tumeamrishwa, Mwenyezi Mungu anasema kwamba hii ni katika sha'airillah. Safa na Marwa ni katika alama zinazotukumbusha Mwenyezi Mungu, kwa sababu zinaturudisha nyuma katika kisa hicho cha Nabii Ismail, na tunaweza kujua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sio hiyo peke yake, kuna shairi nyinginezo. Qur'ani shaira, misikiti ni shaira, mtume ni shaira, maimamu ni shaira, na katika salawat,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika hayo tunakuta ya kwamba kuna wengine ambao ambaye ni Imam Hussein alayhi salam, anakuwa yeye pia ni katika sha'airillah, kwa sababu yeye ni katika maimamu, na kifo chake alichokufa kwa dhulma pia ni kitu ambacho kwa sababu alikuwa akipigania dini ya Mwenyezi Mungu, na ikawa yeye ndiyo aliweza kuhifadhi na kuinua Uislamu na kuubakisha. Sasa yeye ni shaira, ni alama hizo. Tumeamrishwa kwamba tutukuze sha'airillah, alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi alama ambazo tumeamrishwa tuzitukuze, ambaye ni mojawapo ni Imam Hussein. Sasa katika kutukuza hizi alama au kumtukuza Imam Hussein, ni vipi tutamtukuza? Kuna adabu zile ambazo tunatakikana tunapokaa kumkumbuka Imam Hussein tuwe nazo. Hizi adabu ndio ningependa kuzitaja baadhi katika nini vikao ambavyo vinahusiana na Imam Hussein. Kitu cha kwanza katika adabu au katika mambo ambayo unatakana katika kumtukuza Imam Hussein ni kumlilia. Kulia kila Muharram unapoingia tunamlilia Imam Hussein. Hiyo ni katika adabu au mambo ya kufanya ili kuweza kuminini kutukuza na kuadhimisha hii alama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kilio, Mtume ni Imam Ridha alayhi salam anazungumza na mojawapo wa masahaba yake, anasema ilipofika katika mwezi, siku ya kwanza ya mwezi huu, akasema yabna Shabib, in kunta bakian ala shay'in fabki ala lilhusain fa innahu kutila madhbuhan. Anasema akumwambia Ibn Shabib, akamwambia ikiwa utalilia chochote basi mlilie kwanza Imam Hussein, kwa sababu aliuliwa huku amechinjwa, walimdhulumu. Sasa kilio ni kitu muhimu, lakini wakati mwingine kilio Mtu anaweza vipi kupata kilio? Miongoni mwa vitu ambavyo vinasaidia mtu aweza kumlilia Hussein au awe inataka roho au moyo wa mtu uwe laini ndio aweze awe na hali zile za kihisia, emotional feelings kuhusiana na jambo. Waweza kuona kuna watu ambao labda utaona kitendo kinafanyika hapa kibaya cha kuhuzunisha, cha kusikitisha, lakini moyo unakataa kulia. Moyo ni mgumu, unazuia vile mgumu, machozi hayatoki. Katika hali kama hizi, kuna hali ambazo zinasaidia katika mtu ndio kuweza kulia. Kwa mfano, mtu kushiriki kwenye vikao vya majalis ya Imam Hussein kunasaidia mtu kuwa laini. Kwa sababu nini? Kuna rehma ambayo mtu anapata, kuna huruma ambayo inakuja, ambayo inakuwa ni ya kijamii, yani ya watu wengi. Athari unapokuwa katikati ya watu ambao wenye huzuni, na wewe mwenyewe pia unaathirika, huzuni inakupata. Lakini unapokuwa peke yako, ile hali utakosa labda kuipata, lakini unapokuwa pamoja na watu utakuta hali yako ile ya huzuni inakupata, na hii inasaidia kushiriki kunini kwenye vikao kunasababisha mtu anaweza kupata ile hali ya kulia na kupata hali ya huzuni na emotional feelings zile za kusaidia. Na ndani yake pia kuna rahma ya Mwenyezi Mungu. Pia vile vile tunakuta jambo jingine ambalo linasaidia pia kuleta ile hali ya huzuni na kulia na nini, ni ile hali ya kimwenyezi Mungu. Kuna athari ambazo Mwenyezi Mungu anatia katika vikao kama hivi. Kuna mkono usioonekana ambao unatia athari katika vikao kama hivi, inasababisha mtu anapatwa na ile hisia na athari na kupata kuathirika na kumbukumbu kuja kichwani kuhusiana na mambo yale ambayo yanazungumza. Na hii ni jambo ambalo watu wanapokuwa pamoja inaathirika. Na pia maadamu hiki kitendo kinahusiana na Ahlul Bait, tunainua neno la Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alayhim, ile rehma inatupata. Imam Sadiq alayhi salam anasema ya kwamba ma salli ala Muhammad wa ali, anasema rahimallahu man ahya amrana. Hii kauli yenyewe inabeba mambo mazito ndani yake. Rahimallahu man ahya amrana, yani Mwenyezi Mungu anamrehemu au Mwenyezi Mungu amrehemu mwenye kuhuisha mambo yetu. Wewe unapokuwa katika shughuli, jambo la kuinua mambo yanayohusiana na Ahlul Bait, unakuwa katika rahma ya Mwenyezi Mungu. Ile kuwa katika rahma ya Mwenyezi Mungu, yani huu ni mkono usioonekana wa ghaib ambao unaathiri mtu. Unakuta kwa ajili ya kushiriki kwenye kikao kama hiki ukawa unaathirika kinafsi kwa sababu ya ile rahma Mwenyezi Mungu ambayo anaiteremsha ya kisiri isiyoonekana. Kando na watu kuwepo na kuathirika, lakini kuna yadun ghaibi, mkono wa ambao katika ghaib au mkono wa kisiri ambao unakuathiri na unakuwa ni rehma ambayo isionekana. Jambo jingine ni kwamba ni kunini katika adabu zile ambazo tunatakana kuwa nazo, baada ya kuwa nimetaja kuhusu kulia, ni kufanya istighfar, mtu kuomba msamaha. Tunapoingia katika mwezi mtukufu wa Muharram na katika miezi yoyote ya ibada au katika harakati yoyote ya ibada, mtu anafaa kuomba msamaha, kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa kasoro zile alizonazo, ili ni kama kuandaa, ni kama wewe sahani, ile sahani yako kabla ya kuweka chakula kizuri ambacho ni kisafi chenye kupendeza, kabla ya kukiweka inabidi uoshe sahani yako, ile sahani ndio iweze. Lakini ukiweka pamoja na sahani chafu, chakula kile kinachafuka na kinakuwa hakiwezi kufaidi mtu. Sasa unapofanya istighfar mwanzo, inakuwa ina athari nzuri ya kukuandaa. Mwezi wa Ramadhani ukianza, unafanya istighfar kwanza kujiandaa. Baadaye pia iwe ni kwenda hija, unapoenda hija, kabla ya kufanya hija pia unafanya nini? Istighfar. Hii ina faida sana katika kuhifadhi na kukusaidia kufaidika na majalis ya Imam Al-Hussein. Jambo jingine kando na istighfar ni mtu kuacha madhambi, kuacha maovu.
Kwani madhambi yenyewe ni kikwazo kikubwa ambacho kinafanya mtu kutofaidika. Mtu katika siku hizi ni siku tukufu, umetoka kwenye kikao, umepata ruhania, umepata nurania, umepata darsa, umeathirika. Ukitoka nje unajaribu kujichunga kutokana na maovu, usije ukafanya maovu, kwani unapotoka ile faida ambayo umepata kutoka hapa, hii nuru ambayo umetoka, ukienda kufanya kule ovu, ile nuru inakupotea, ile faida ambayo ulikuwa umepata inakukimbia, kwa sababu nuru hazikutani na madhambi. Sasa ukifanya kujichunga, ni siku ambazo pia ni tukufu, kama vile mwezi wa Ramadhani tunaambiwa kwamba tuchunge. Ni kama vile umeenda mbele ya wewe ni mgeni, kwa mfano umekaribishwa mahala na mtu mtukufu, wewe umeingia kwenye nyumba yake, umekaribishwa chakula nini, lakini wewe katika kukaa kule unaanza kufanya mambo mengine ya kuudhi mgeni. Hata anakuuliza nini, kuna mimi nimekukaribisha, ungetakana kukaa mahala fulani, wewe ushaingia chumbani, sijui ushaingia wapi, ushafanya nini. Haya yote unafanya kwa nini? Unaudhi yani ule nini kukaribishwa huko ambako ulikuwa umekaribishwa na ugeni ambao uliopatiwa unauharibu. Sasa sisi ni wageni wa Mwenyezi Mungu, ni wageni wa Imam Hussein. Sisi tuchunge adabu na heshima kwa kujiepusha, tusichafue hali ambayo iliyoko ya siku za Muharram, tufaidike na hii hali ambayo iko ya kiroho na tuweze kunini. Na pia hayo madhambi na maovu yanasababisha mtu kutolia. Ukiwa tumesema uombe msamaha na nini, pia hii yenyewe inasaidia. Kuna Ali, Imam Ali alayhi salam anasema ma jaffati dumu illa liqaswati alqulub wa ma qasati alqulub illa likathrati dhunub, yani machozi yanakosa kutoka, ma jafati dumu, yani damu, samahani, machozi yanakosa kumwagika. Mtu anapotaka kulia, unajaribu kulia, machozi yatoki. Kwa nini? Illa liqaswati alqulub, ni kwa sababu ya nyoyo zimekauka. Ndio sababu unakuta haulii, unajaribu kulia, moyo umekauka. Thumma kasat qulubuhum fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa, kama vile aya inazungumza kuhusu Bani Israil, yani kwamba nyoyo zao zilikauka na zikawa ngumu hata kuliko mawe. Na mawe ni mazuri kwa sababu mawe waweza ukayapiga yakatoka maji ndani yake, ama yaweza kuanguka kutoka juu kwa ajili ya kumwogopa Mwenyezi Mungu, lakini huyu moyo wake umekuwa ngumu zaidi ya jiwe. Sasa hapa inasema madhambi yanasababisha kilio nini, na kukauka kwa moyo kunazuia mtu kulia, na sababu ya kukuwa na moyo mgumu illa likathrati dhunub, ni kwa sababu ya kuwa na madhambi mengi. Madhambi yanafanya moyo unakuwa sugu, anakuwa mtu hajali, hana huruma, hana hisia. Jambo jingine pia tunahitaji kufanya katika adabu na za kufaidika na majalis haya na kumkumbuka Imam Hussein ni nini? Kukusudia kusoma, kupata ilmu. Sisi vikao hivi tunapokuja hatuji tu sio kulia tu, bali tunakuja kusoma dini yetu, tunahitaji kuijua. Hii ni madrasa ya Muharram ambako kunatoka mambo mengi, taaluma nyingi, masomo mengi ambayo yanahusiana na akida, yanahusiana na tarehe, yanahusiana na fiqh, yanahusiana na tiba, yanahusiana na mambo mengi sana yanahusiana na dini. Mtu anapokuja achukulia kwamba naenda kusoma pia. Ndio pia kama unasikiza pia kuna nukta ambazo pia labda usije ukasahau, waweza hata kuziandika zile nukta ambazo umefaidika na zinasaidia katika mtu kuongeza elimu yake na kuijua dini yake vizuri zaidi. Hiyo ni katika mambo ambayo mtu anatakana kufaidika nayo katika siku hizi. Ni chache lakini ni miaka, yaani kikao hicho au vikao vya Muharram ni 10, lakini unapotoka utakuta ni kana kwamba umesoma miaka 2, 3, 4, 5, kutokana na yale ambayo wanakupatia, kwa sababu makhatibu aweza akasoma. Msione ya kwamba khatibu anakuja hapa anakutolea dakika 10 khutba, dakika au nusu saa khutba. Ile khutba ili aweze kukupatia kwa hiyo nusu saa, huenda amefanya murajaa Mutalaa, research ya masaa 10. Masaa 10, research ya masaa 10 na kurudia kitabu hiki na kile, alafu ndio anakuwekea kwa mukhtasar. Anakufanya nini kwa wasemavyo, ana zip. Unaona? Sasa anaizip kwa lugha ya kikompyuta. Anaizip, anaibana kabisa, anakupatia kama faili moja, lakini ndani yake ameshughulikia masaa mengi ambayo wewe mwenyewe huwezi kufanya vile. Sasa ile faida amekupatia, nukta zile ambazo amekupatia ni kubwa sana. Sasa kwa muda huu wa siku chache hizi unatoka umepata elimu nyingi. Kwa hivyo mtu anapokuja anatakikana awe na nia ya kusoma, bali tumeambiwa ya kwamba talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslim, kutafuta elimu ni wajibu, faradhi kwa kila Muislamu, mwanamke na mwanamume. Mtu anatakana na kusoma toka akiwa mchanga mpaka atakapokuwa nini, anaaga dunia. Jambo lingine pia ni kwamba tunahitaji tuwe na huzuni katika adabu za Muharram, adabu za taadhim sha'airillah, kuadhimisha hizi, ni kwamba tunahitaji kuwa na huzuni. Huzuni ni muhimu. Tunamuona Imam Ridha alayhi salam anazungumza na huyo Ibn Shabib katika mwanzo wa mwezi wa Muharram, akielezea yale ambayo mtu anatakana awe nayo katika mwezi wa Muharram. Anasema in sarraka an takuna maana fahzan lihuznina, yani ikiwa unataka kuwa pamoja na sisi, yani uko peponi, basi huzunika kwa ajili ya huzuni yetu. Sisi katika hizi siku tuna huzuni, na wewe pia huzunika lihuznina, kwa sababu ya huzuni yetu. Wafrah lifarahina, na siku za furaha zetu na wewe pia zifurahia. Huzuni tunapokuwa nini, tunakuwa pamoja na maimamu katika jambo hili, pamoja na Mtume. Mtume ndio alikuwa kwanza kumlilia na kumhuzunikia Imam Hussein. Nukta nyingine ni kwa mfano ni nini? Ni kuwapenda Ahlul Bait, tuonyeshe mahaba. Tumeamrishwa na Mwenyezi Mungu, kul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Yani Mwenyezi Mungu anasema kwamba muamrisha Mtume ya kwamba sema siwaombi wasiwaitishi chochote ila katika kunilipa malipo ya kazi yangu ya kuwafikishia Uislamu, ila tu kitu kimoja ni kupenda watu wangu wa karibu ambao ni Ahlul Bait. Hilo ni jambo ambalo tumeamrishwa. Sasa hapa Imam katika pia kuzungumza kuhusiana na mwezi wa Muharram anasema pia wa alaika bimuwalatina, anamwambia Ibn Shabib, na ni juu yako kutuonyesha mapenzi yako kwetu. Kwa nini? Falau anna rajulan tawalla hajaran, yani lau kama mtu atakuwa ni mwenye kupenda jiwe, Mwenyezi Mungu atakuwa nini? La hasharahu Allahu ta'ala ma'ahu, basi Mwenyezi Mungu atamfufua pamoja na hilo jiwe alilolipenda. Ukipenda kitu sana, hicho kitu ndio utafufuliwa nacho siku ya mwisho. Ikiwapenda Ahlul Bait utafufuliwa pamoja nao. Ukimpenda Mtume utafufuliwa pamoja naye. Ukipenda kina Yazid walio imamu wa Imam Hussein utafufuliwa pamoja nao. Ukiwapenda watu shetani na kundi lake utafufuliwa katika kundi hilo. Sasa sisi mahaba yetu tuyaonyeshe na tuyadhihirishe kwa njia zozote ya mahaba ya Imam. Na kupenda, alama ya mapenzi ni nini? Ni utiifu. Wanasema Waarabu, wanasema innal muhibba liman yuhibbu muti', yani kila mwenye kupenda kwa yule ambaye anampenda ni mtiifu kwake. Huwezi kusema mimi nakupenda baba, mimi nakupenda sana, lakini baba akikuamrisha ufanye kitu, mimi sifanyi. Sasa ni mahaba gani? Bali Mtume mwenyewe anasema, ameamrishwa na Mwenyezi Mungu katika Qur'an, anasema ya kwamba kuhusiana na kupenda na kutifu, anasema Mtume qul, sema ewe Mtume, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Yani ikiwa kweli vile mnavyodai mnampenda Mwenyezi Mungu, basi nifanyieni utiifu. Mkinifanyia utiifu basi nini, Mwenyezi Mungu atawapenda. Kwa nini mnifanyie mimi utiifu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema man ataa ar-rasul faqad ataa Allah, mwenye kumtii mtume atakuwa amemtii Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukitaka kumtii Mwenyezi Mungu ni umtii mtume, na ikiwa kweli unampenda Mwenyezi Mungu basi lazima umtii Mwenyezi Mungu, na kumtii Mwenyezi Mungu ni kumtii mtume. Kwa hivyo vitu hivi havitengani. Ukisema unapenda, na lazima ufanye utiifu katika maamrisho yao. Kwa hivyo kupenda ni katika vitu ambavyo tuonyeshe ili tufufuliwe pamoja na hawa watukufu maimamu. Na jambo jingine pia ambalo litakuwa la sita, inasema ya kwamba Imamu anamwambia Ibn Shabib, anamwambia ya Ibn Shabib, in sarraka an yakuna laka min athawabi mithli ma liman istashhada ma al-Husayn fakul mata ma dhakartahu ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan adhima. Kuna hii kauli pia katika adabu za siku hizi ni kwamba mtu anasema ya laitani kuntu ma'akum au kuntu ma'ahum, kuntu ma'akum fa afuza fawzan adhima. Hii kauli tunaambia kwamba unapomkumbuka, sio siku hizi tu peke yake, hata siku zingine uwe unasema ya kwamba laiti ningekuwa pamoja nanyi ni faulu kufaulu kukubwa. Sasa hili jambo linatuweka kuwa pamoja nao, tunakuwa tumetengeza connection, communication na uhusiano baina yetu nao kwa kuwakumbuka na kusema jambo kama hilo. Hilo ni moja ya mambo ambayo ni muhimu katika adabu za kuadhimisha siku hizi. Jambo lingine ni kutaka mabadiliko ya kiasili, ya kidhati, ya kikamilifu. Sisi kuna hadithi pia Imam Ali anasema man sawa yaumahu fahuwa maghbunun, mwenye kusawazisha siku zake yeye amepata hasara. Yaani wewe ulikuwa katika daraja fulani jana, leo uko pale pale. Mfano ni kusema kwa mfano, jana ulikuwa unajua alif, leo pia bado unajua alif, haujaongeza be. Sasa wewe basi una hasara sana. Uislamu unataka tusonge mbele siku baada ya siku, hatua, yani siku zote tuko katika hali ya kupanda na kupata mabadiliko mazuri. Na ndio Qur'ani pia inasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jamii au kaumu haiwezi kupata mabadiliko mpaka watu wenyewe watakapobadilisha nafsi zao. Mabadiliko ni kitu muhimu. Sisi tunapoingia kwa mwezi wa Muharram, tunatakikana tunapotoka katika hizi siku 10 tumebadilika, tumepatwa na hali nyingine tofauti ya maisha yetu, kifikra, kitabia, kiibada, kiakida, tuwe tuna mabadiliko. Sio kubadilika tu kwa mtu binafsi, jamii kiujumla imebadilika. Sasa mtu anapoingia katika vikao hivi vya Muharram anatakana kuweka nia kwamba anakuja kupata mabadiliko, na akitoka amebadilika kikweli kweli katika mambo yote, katika nyanja zote, hata iwe ni mambo ya kidini, hata katika mambo ya kidunia pia unakuja umebadilika pia vile, unafanikiwa katika mambo yako. Mwenyezi Mungu anakufungulia mabadiliko, kwa sababu vikao hivi pia vina baraka pia katika maisha pia ya mtu, ya kijamii, mtu katika maisha yake ya kikawaida na katika maisha yake ya kidini pia vile vile. Kwa hivyo hii nia inatakikana tuwe nayo, na pia kutokana na kuna hadithi inasema aya Mwenyezi Mungu inasema lakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu ameupendeza, ameifanya kupendeza imani kwenye nafsi zenu, kwenye nyoyo zenu, na akaifanya ni yenye kupenda, yani akatia mahaba ya imani. Kwa hivyo tunatakikana tufanye bidii hii imani ambayo tunajipata katika siku hizi tuweze kufaidika. Sasa tunarudi kwenye nukta ambayo ni ya mwisho, ambayo ni ya kuhuzunisha, ambayo Imam anatuambia Kuhusiana na siku hizi ya kwamba yale yaliyofanyika, mambo ya kuhuzunikia Imam Hussein na kumlilia. Tunaambiwa pia katika vikao vingine au katika hadithi nyinginezo ya kwamba ikiwa hutalia basi jilazimishe kufanya kulia mpaka kiasi machozi yawe yatakutoka kiwango fulani. Imama anamwambia, yabna Shabib, in kunta bakiyan ala shay'in fabki ala lilhusein ibn Ali ibn Abi Talib alayhim assalatu fa innahu dhubiha kama yudhbahu alkabsh. Hapa maneno haya Imamu anasema ni ya kuumiza moyo. Anasema ya kwamba ewe Shabib na Shabib, ikiwa utalilia chochote basi mlilie Hussein alayhi salam, mwana wa Imam Ali, mwana wa Abi Talib alayhi salam. Kwa nini mlilie? Fa innahu dhubiha kama yudhbahu kabsh, kwa sababu alichinjwa kama vile kondoo anavyochinjwa. Waweza ukafikiria kondoo vile anauawa, vile anavyochinjwa. Sisi tunamchinja hata kondoo kwa njia ambayo kidogo ni ya huruma, kwa sababu tunapomweka tunamweka kwa upande wa kichwa kiwe kimeelekea juu, yani shingo lake anakatwa kwa upande wa shingo, kwa upande wa mbele. Lakini Imam Hussein alayhi salam alipochinjwa hakuchinjwa kwa njia hii, aligeuzwa na kulazwa kwa kifua chake, na kichwa chake kikakatwa kwa upande wa nyuma kwenye kisogo chake, ambapo unajua uchungu vile ulivyo, mishipa ile ya kukata mahusiano na ubongo haipo upande, iko mbele, lakini Imam Hussein alikatwa upande wa kisogo na ikawa maumivu, na huku amekaliwa, na ikawa ni hali ya kuumiza. Imam anasema ya kwamba Imam aliuawa kwa njia hii pamoja wakutila maahu 18 rajulan min ahli baitihi, na pia hakuuawa peke yake, alikufa pamoja, aliuawa pamoja na watu 18 katika familia yake, na hakuna mfano wao, hakuna mtu mwingine ambaye alikuwa yuko katika wakati huo mfano wake. Imam anasema tukilia tulie sana, si kulia tu tone, bali tulie mpaka machozi yafike kwenye nini, kwenye shavu zetu. Anasema yabna Shabib in bakaita ala al-Husayn, ewe Ibn Shabib ukimlilia Imam Hussein hatta yasira dumuaka ala khaddaika ghafara Allahu laka kulla dhanbin adhnabta, ya kwamba Ibn Shabib ukimlilia Imam Hussein machozi ya kutoke mpaka maji yatiririke mpaka kwenye nini shavu zako, basi Mwenyezi Mungu atakusamehe dhambi zako zote ulizofanya, na yawe saghiran au kabiran, yawe makubwa au madogo, na iwe ni kalilan au kathiran au yawe madogo. Hii ni katika hali ambazo tunaambiwa tumlilie Imam Hussein. Tujitahidi kulia sana, lakini sisi hatuwezi kufikia kilio cha imamu wetu Imam Sahib al-Asri wa Zaman, kwa sababu yeye katika kulia anasema, katika kumzuru Imam Hussein anasema, la andubannaka sabahan wa masaan, nitakuwa nikikulilia na kukuhuzunikia na kupatwa majonzi yako asubuhi, kila siku asubuhi na jioni. Wala abkiyanna alayka badala dumui daman, na nitakulilia badala ya machozi, nitakulilia kwa damu. Kilio cha imamu ni kikubwa. Sisi angalau tulie kwa kiwango kidogo ambacho tuwezacho. Wasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun li waliyika al-hujjati ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasiran wa dalilan wa 'aynan hatta tuskinahu ardhaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.